Mheshimiwa Rose Moshi, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza swali langu kama ifuatavyo. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ni watendaji pamoja na madiwani, na wote kama mnavyokumbuka, Halmashauri Kinondoni ilipata ugeni wa Mheshimiwa Rais kuja Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, lakini madiwani hawakupata mwaliko wowote au taarifa yoyote kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi kutuarifu kwamba halmashauri inaenda kupokea ugeni kutoka Ikulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kufahamu ni kwa nini mkurugenzi hakutuarifu, hata wewe mstahiki meya hukuarifiwa kwamba tuna ugeni kutoka Ikulu ambao ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Majibu mkurugenzi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, labda tu taarifa ya kumfikia Mheshimiwa Rose, lakini taarifa zilianzia kwa Mstahiki Meya na kupitia ofisi yake madiwani wengine walitaarifiwa na siku hiyo walikuwepo. Mheshimiwa Rose, unanyongeza?
Ndiyo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za kiserikali huwa zinaenda kwa maandishi, na ujio wa Mheshimiwa Rais haukuwa wa dharura, ulikuwa ni utaratibu, ilipangwa kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, na alikuwa anakuja kufanya tukio ambalo kimsingi lilikuwa limekwisha kufanyiwa maamuzi na baraza la halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni lililopita. Kwa hiyo naamini kabisa ofisi ya mkurugenzi ilifahamu kwamba Mheshimiwa Rais anakuja Manispaa ya Kinondoni na kufanya tukio ambalo ni kubatilisha maamuzi ya baraza halali la Manispaa ya Kinondoni ambayo ni maamuzi aliyokwisha kufanya. Sasa niliamini kabisa mkurugenzi kuhusu tukio hilo zito la kubatilisha maamuzi ya baraza, kwa utaratibu angeandika barua kutuarifu ujio huo, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona kabisa hakututendea haki, waheshimiwa madiwani hatukutendewa haki.
Mkurugenzi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, labda nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Rose. Ile ziara ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ghafla na haikuwa na maandalizi. Taarifa tulizopata saa 8, tukaanza mchaka mchaka saa 8 na tulipigiana simu siku hiyo saa 8. Kwa hiyo hakuwa na muda wa maandalizi au hakuwa na taarifa kwamba anakuja kufanya nini. Tulichoambiwa anakuja kuzungumza na wakazi wa Magomeni Quarters wa zamani. Basi waandae mahala atakuja zungumza. Na tulikuwa tunajua anakuja kuzungumza kama.